Ni mimi mtangazaji wako Martin Godfrey Mhone kutoka Breina TV. Niko na rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana ndugu Mheshimiwa Godwell Paul. Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Ndugu Mheshimiwa, ni vitu vingi ambavyo umefanya na wanafunzi wanafurahiwa na kazi zako na awamu yako, umefanya vitu vingi sana. Tukianza na changamoto ambazo umezipata, ni changamoto gani katika uongozi wako au katika safari yako ya uongozi ambazo umezipata?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama safari ya kila binadamu au kama safari ya kufikia mafanikio fulani, kuna changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kukiri kwamba katika serikali ya wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2021 2022 tumekutana na changamoto nyingi. Lakini changamoto zote hizi zimekuwa zikitusaidia kuboreka na kujijenga kila siku na kuimarika zaidi. Baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo, kama mtakumbuka, kuna kipindi hapo katikati serikali ya wanafunzi au baraza la mawaziri kuna nilifanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha nidhamu, tunaendelea kuimarisha utendaji kazi katika serikali.
Ndio.
Na nimefanya haya kwa lengo moja tu, mbali na mambo mengine yote. Lengo hasa lilikuwa ni kuendelea kuonyesha kwamba serikali ya wanafunzi ipo kwa ajili ya maslahi ya wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo ni katika kile kipindi, lakini baada ya hapo ni katika utekelezaji wa majukumu mengine, changamoto za hapa na pale.
Ndio.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, kushirikiana na ofisi ya mshauri wa wanafunzi, kushirikiana na management, tumekuwa tukisaidizana kuhakikisha kwamba tunatatua hizo changamoto.
Ndio. Naam, na pia kwenye changamoto kukosekana na mafanikio, ni mafanikio gani ambayo umeyapata katika safari yako ya uongozi?
Naam, katika upande wa mafanikio kwa kweli najivunia sana na kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza, kwa hiyo unapomaliza uongozi kustaafu, yani unapostaafu uongozi, hilo ni fanikio moja.
Ndio. Ndio.
Najivunia kustaafu au kumaliza uongozi vizuri kabisa, ambapo tukiwa na serikali nzima, hakuna mmoja ambayo tumemwacha njiani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumefanikiwa kuhakikisha kwamba wote tunamaliza kwa pamoja. Lakini katika maslahi ya wanafunzi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na changamoto kubwa ya wanafunzi ilikuwa ni katika masuala ya mikopo. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kulikuwa na changamoto hapo katikati, ilitokea baadhi ya fedha stahiki zao kwa ajili ya kujikimu zilirudishwa bodi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kupitia Wizara ya Mikopo inayoongozwa na ndugu yangu Waziri Missaile Kijana, tumefanikiwa kufuatilia na tumefanikiwa kufanya mazungumzo na bodi ya mikopo, na fedha zote ambazo zilikuwa zimerudishwa bodi zimerejeshwa tena Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wastahiki wanasaini na wananufaika na fedha zao.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni moja tu ya mafanikio, lakini mafanikio mengine mengi ambayo tumefanikiwa katika serikali yangu ni kuhakikisha kwamba naendelea kuwatumikia wanafunzi.
Ndio.
Masuala ya ulinzi na usalama tumeendelea kuimarisha katika serikali yangu. Yapo mengi ambayo tumefanikiwa katika serikali hii, lakini zaidi sana tunajivunia kwamba kama sehemu ya vijana tunajifunza kila siku, tumepata nafasi ya kwenda kushiriki katika kikao kimoja cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni ziara ya serikali ya wanafunzi, ambapo tumepata wasaa wa kujifunza mengi tukiwa tunataraji na tunahakika kwamba zitatusaidia baada ya kumaliza uongozi wa wanafunzi.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndugu mheshimiwa, unakaribia kumaliza awamu yako na unataka utampa mtu mwingine kijiti chako. Una maono gani kuhusu serikali ya awamu ya mwaka 2022 mpaka 2023?
Na nadhani kama nilivyosema katika hotuba yangu kwamba uongozi ni kijiti cha kupokezana.
Ndio.
Walipoishia wenzangu mimi nimechukua, nimeanzia pale.
Ndio.
Na nilipoishia mimi anaanzia atakayeingia.
Ndio.
Tulikuwa na mipango mingi ya kutekeleza katika serikali yangu, lakini kuna mambo mengi ambayo yameishia, yani hatujafanikiwa kwa 100%.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kutoa rai yangu kwa serikali ya mwaka 2022 23 kwamba moja ya kazi ambayo inabidi wao waifanye, mbali na kwamba watakuwa na ilani yao, ni kuangalia yale ambayo sisi tumeishia katikati, hatukufanikiwa kwa 100% na watekeleze, kwa sababu yote analenga kuhakikisha kwamba inaboresha maslahi kwa upande wa wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo rai yangu kuomba serikali ya wanafunzi kwa mwaka 2022 23 kuanzia tulikoishia na kufanya kazi zaidi, lakini tukumbuke siku zote kwamba tunafanya kwa maslahi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. Naam, na una neno lolote kwa ajili ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Okay.
Ndio.
Kwa upande wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwanza kabisa nawashukuru sana. Ni shukrani yangu ya dhati kabisa kwenu.
Kwa kuniamini na kunichagua kuwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka 2021 2022. Hakika najivunia na hakika sitojutia kamwe, na naamini hata nanyi hamjajutia kunichagua kuwa kiongozi wenu. Nawashukuruni sana, lakini pia nipende kuwasihi vijana wenzangu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuendelee kufanya kazi. Kazi kubwa iliyotuleta hapa ni taaluma. Tuendelee kufanya jitihada katika taaluma, tufanye vizuri, na naamini tukifanya vizuri katika taaluma mambo mengine yatakaa vyema kabisa. Na tunapenda kushukuru pia kwa sababu naamini kupitia serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imezidi kufungua milango kuhakikisha kwamba vijana wanapomaliza vyuo, tumeona ajira nyingi zilikuwa zikitangazwa, lakini pia tumeona akifanya mambo mengi ikiwemo Royal Tour, na naamini kupitia hivi vyote ni fursa kwa vijana ambao tunamaliza vyuo kuhakikisha kwamba vijana basi tunapata wasaa wa kupata majukumu au kupata nafasi ya kufanya kazi ili kuweza kujikimu na kupata kipato. Kwa hiyo nipende kuwasihi vijana tutumie fursa ambayo serikali yetu ya awamu ya sita inakuwa ikifanya. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana kwa imani ambayo mmenipatia. Asante sana.
Nashukuru sana ndugu mheshimiwa.
Asante.
Asante. Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante.
Asante. Ni mimi mtangazaji wenu Martin Godfrey Mhono kutoka Breina TV Online. Tulikuwa na ndugu Mheshimiwa Rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akitupa mawili matatu na baada ya shughuli yetu ya kuvunja bunge, na kukaribisha tena kwenye kipindi kingine cha wasaa wengine, na pia unaweza kupata video hizi au taarifa hizi kupitia mtandao wa YouTube kwa jina la Breina Online TV, ukasubscribe ukapata taarifa zinazoendelea. Karibuni. Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana.